Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiwezesha na kuielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kuendeleza matamasha ya kumbukumbu kama nyenzo muhimu ya kutunza na kuhimiza maadili, kuhifadhi historia na kuyatumia kama zao la utalii. Vilevile, kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ridhaa na maelekezo yake ya kuanza majadiliano na serikali ya Ujerumani ili kuona namna bora ya kurejesha au kunufaika na malikale walizochukua wakati wa utawala wao, ambapo miongoni mwa malikale hizo zilitoka hapa mkoani Ruvuma. Naomba nitoe taarifa kwamba serikali imeanza utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuandaa mpango wa majadiliano wa namna ya kuzirejesha na kunufaika na malikale zetu zilizopo katika taifa la Ujerumani. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya maandalizi na Baraza la Mila na Desturi la Mkoa wa Ruvuma kwa kunikaribisha mimi kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili. Hii ni fursa kubwa na heshima kubwa sana kwangu ambayo mmenipa kuja kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili ambalo linaenzi utamaduni waliokuwa nao mababu na mabibi zetu waliopambana dhidi ya utawala wa mkoloni kwa ajili ya kulinda rasilimali, utu wa Mtanzania, uhuru, usalama wa nchi yetu. Nitoe rai kwenu tuendelee kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ni dhahiri kwamba kujitoa kwao mwanga unaendelea kujidhihirisha kwetu kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu isemayo Majimaji na ukombozi wa bara la Afrika na matumizi ya rasilimali zake ni urithi wetu kwa maendeleo ya utalii na uchumi. Ni dhahiri kwamba historia ya Tanzania haiwezi kuandikwa ikatimia bila kutaja mashujaa hao wa vita Majimaji ambao walitumia mbinu na silaha za asili dhidi ya wakoloni. Hata hivyo, pamoja na kushindwa vita na wengine kunyongwa, lakini walipanda mbegu ya utaifa, uzalendo, ukakamavu, amani, upendo na mshikamano kwa jamii zao. Mbinu walizotumia mababu zetu zimeendelea kuboreshwa na kuendelezwa kuwa mbinu za kisasa za kulinda mipaka na rasilimali za taifa letu. Nafahamu kuwa pamoja na makumbusho haya ya Majimaji na maeneo yote yanayohusiana na vita ya Majimaji, mkoa wa Ruvuma unayo pia makumbusho ya hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa alimaarufu Simba wa Vita, ambaye ni miongoni mwa waasisi wa taifa letu. Kwa maana hiyo, mkoa wa Ruvuma tunazo makumbusho mbili kubwa: makumbusho ya Majimaji hapa tulipo, lakini na makumbusho ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Hii ni hatua kubwa ya kuendelea kuhifadhi urithi wa taifa letu. Kumbukumbu hizi za mashujaa wa vita ya Majimaji na kumbukumbu za waasisi wa taifa letu kama makumbusho ya Dr. Mfaume Rashid Kawawa zinawezesha kizazi cha sasa kuona na kujifunza namna ambavyo baadhi ya Watanzania wamekuwa wakijitoa maisha yao katika kuupigania uhuru wetu, lakini kulinda na kuhakikisha kuwa rasilimali za taifa zinatumika kwa maslahi ya umma. Kumbukumbu hizi pamoja na kuwa vivutio vya matunzo, pia ni vivutio vya utalii.